Kwa wakati ufaao. Isitoshe, ninakuomba usalie pale ulipo, uketi kusudi umakinike kifasihi. Leo hii letu la leo Kiswahili, wale wa kidato cha nne ambao mnatutazama, kidato cha tatu, walimu magwiji wa somo la Kiswahili. Nachukua fursa hii kuwakaribisheni ninyi wote, angalau tuambatane moja kwa moja tangia sasa hadi mwisho. Hapa ni somo la Kiswahili fasihi, uchambuzi wa mashairi sehemu ya pili. Wakati uliopita tuliangalia kuhusu utangulizi wa mashairi, tukaangalia uchambuzi wa mashairi, tukaangalia sehemu tofauti tofauti za utahini. Leo hii tunaenda kuangalia kuhusu sehemu ya pili ambapo tutaangalia kuhusu istilahi za kishairi wakati ambapo unasoma mashairi, alafu pia tutaangalia kuhusu maswali ya mtihani wa kitaifa. Langu jina ni Ustadh Humphrey Sasia, mwalimu wa somo la Kiswahili na somo la jiografia, shule ya Mseto ya Sekondari Uthiru. Leo tuko kwenye uchambuzi wa mashairi kidato cha nne sehemu ya pili. Malengo ya kipindi cha leo. Mnamo mwisho mwa kipindi hichi, malengo ya kipindi mnamo mwisho mwa kipindi cha leo, ningelipenda wewe mwanafunzi unayetutazama na yule yeyote ambaye anatufuatilia kwa karibu sana kwamba ueleze ama uweze kufafanua istilahi za kishairi kwa kutoa mifano. Lengo la pili, uweze kutambua na kumaizi kunga tofauti tofauti za kishairi. Alafu lengo la tatu, bila kubabaisha, uweze mwanafunzi aweze kuyajua baadhi ya yale maswali ambayo hutainiwa kwenye karatasi ya tatu mtihani wa kitaifa. Moja kwa moja hapo tuende kwa mada ya sasa, istilahi za kishairi. Neno istilahi hurejelea msamiati maalum ambao hutumika kwenye uwanja wa mashairi. Tuangalie mifano ya istilahi za kishairi. Istilahi za kishairi. Kwa hivyo ni msamiati maalum katika utunzi wa mashairi. Kwa mfano mizani. Kwa mfano mizani. Mizani ni zile silabi kwenye neno au viungo vya neno kwenye shairi. Kwa mfano neno silabi lina mizani mingapi? Viungo vya neno katika mashairi, katika sarufi na matumizi ya lugha tunaita silabi, lakini sasa ukikuja kwenye shairi, katika uwanja wa mashairi tunaita mizani. Kwa hivyo si, la, bi au neno mwalimu, mwa, li, mu. Hii ni mizani ngapi? Mwalimu, moja, mbili, tatu. Hiyo ni mizani. Kwa hivyo hiyo ndiyo istilahi ya kwanza ya kishairi ambayo tunazungumzia leo hii. Halafu pili, kuna vina. Vina ni sauti kwenye neno hususan mwisho mwa neno katika mshororo. Vina ni sauti kwenye neno hususan mwisho mwa neno. Kwa mfano, ukipewa mshororo, turejelee lile shairi tulilosoma wakati uliopita, tuna kuaga kwa heri. Kwa hivyo ri, hicho ni kina cha kati. Neno ri ni kina cha kati. Halafu ukikuja hapa, ewe shule ya upili. Kwa hivyo neno kisilabi ama kiungo li ni kina cha mwisho. Kwa hivyo kina cha kati ri, kina cha mwisho ni li. Kina cha kati ni ri, kina cha mwisho ni li. Kwa hivyo vina ni zile sauti au zile sauti zinazopatikana mwisho mwa neno wakati ambapo unalichambua neno ama unapolichambua shairi. Halafu istilahi ama sehemu ya nne kuna mishororo. Mishororo ni sentensi za kishairi. Mishororo ni sentensi za kishairi. Kwa mfano, tunakuaga kwa heri ewe shule ya upili, umetupa tele ari, umetuchemsha akili. Kwa hivyo mshororo wa kwanza, tunakuaga kwa heri ewe shule ya upili. Mshororo wa pili, umetupa tele ari, umetuchemsha akili. Hii ni mishororo katika shairi. Kwa hivyo mshororo ni zile sentensi zinazounda ubeti wa shairi. Kwa hivyo kutoka hapo tukuje kwa ubeti. Tunakuaga kwa heri ewe shule ya upili, umetupa tele ari, umetuchemsha akili, hivi sasa tuko huru kubana letu kufuli. Kwa hivyo tunakuaga kwa heri ewe shule ya upili, umetupa tele ari, umetuchemsha akili, hivi sasa tuko huri kubana letu kufuli, kwa heri ya sekondari. Hivi sasa twasafiri. Kwa hivyo katika ubeti huu tuliorejelea kama mfano wa shairi letu la uchambuzi wa leo hii, tunaona kwamba tumeangalia istilahi ya kwanza katika shairi ni mizani. Tumeona mizani ni viungo vya neno. Tukaangalia kwamba istilahi ya pili ni vina. Tukaona kwamba vina ni zile sauti za mwisho. Kwa mfano hapa vina vya kati katika ubeti huu ni ri, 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 alafu vina vya mwisho hapa ni li, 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 li. Kwa hivyo istilahi ya pili ni vina, yani zile sauti za mwisho kwenye neno au kwenye mshororo wa ubeti. Tukitoka hapo kwenye istilahi ya tatu, istilahi ya kwanza tumesema ni mizani. Istilahi ya pili tukasema ni mishororo, yani sentensi katika ubeti. Istilahi ya tatu tukasema ni vina. Tuangalie istilahi ya nne. Kwa hiyo tumesema kuna ya kwanza tumesema mizani, ya pili tumesema vina, ya tatu tumesema mshororo, alafu ya nne tumesema ubeti. Ubeti. Kwa hivyo shairi hili, sehemu hii, mizani, vina, mishororo, ubeti. Kwa hivyo tumeeleza hii, tukaeleza hii, tukaeleza hii. Sasa ubeti ni aya. Ile aya. Unapoandika insha ama unapoandika makala yoyote yale, huwa unapanga makala yako kwenye aya tofauti tofauti. Sasa kwa wale malenga ama wale wataalamu wa kuyatunga mashairi, wao huyapanga makala yao ama hupanga ujumbe wao kwenye aya zinazojulikana kama beti. Ubeti mmoja, beti mbili, beti tatu, beti nne, beti tano na kadhalika. Kwa hivyo hii sehemu ubeti ni aya za kishairi. Tusonge mbele. Baada ya ubeti bado tuko kwenye istilahi za kishairi, yani ule msamiati ambao unatumika katika mashairi kwa njia iliyo maalum. Kwa hivyo baada ya beti tunaangalia ukwapi. Ukwapi. Haya, ukwapi. Ukwapi ni kipande cha kwanza cha shairi. Kumbuka wakati uliopita tuliangalia kuhusu bahari tofauti tofauti za mashairi. Kwa hivyo ukwapi ni kipande au mgao wa kwanza kwenye beti za shairi. Kwa mfano, angalia hili shairi lenye liko kwenye huu ubao nilipo. Shairi hili kipande cha kwanza huku hapa penye kuna koma ri, ri, ri.
Mpaka hapa chini. Hiki kipande cha upande huu wa mkono wangu wa kushoto, hiki kipande tunakiita ukwapi. Halafu kile kipande cha pili tunakiita utao. Kwa hivyo kipande cha pili kwenye shairi kinaitwa utao, na endapo shairi lina migao mitatu, basi kipande cha tatu kitaitwa mwandamizi. Kwa hivyo shairi linaweza kuwa na kipande kimoja peke yake, linaweza kuwa na ukwapi pekee, tuliangalia wakati uliopita. Hilo ni shairi la utenzi. Shairi linaweza kuwa na migao miwili, ukwapi na utao. Hilo ni shairi ambalo tunaita mathnawi, jinsi tulivyoangalia wakati uliopita. Isitoshe, shairi linaweza likagawanywa kutatu, likawa na vipande vitatu: ukwapi, utao na mwandamizi. Shairi la ukawafi, jinsi tulivyoangalia wakati uliopita. Haya, tukiangalia ama istilahi nyingine ya shairi, tuangalie kuhusu istilahi. Bado tuko kwenye istilahi za kishairi. Baada ya ukwapi, utao, mwandamizi, kwenye istilahi za kishairi tuangalie kuhusu kibwagizo au kituo. Kibwagizo au kituo. Kwa hivyo kibwagizo au kituo ni mshororo wa mwisho katika shairi. Yaani unapolikariri shairi unalibwaga. Unapolikariri shairi unalibwaga, kumaanisha kwamba umelitua, umeutua ubeti. Kwa hivyo kuubwaga ubeti unaukariri mshororo wa mwisho. Halafu kipokeo au kiitikio ni mshororo unaorudiwa rudiwa katika kila mwisho mwa ubeti. Huo mshororo unaorudiwa rudiwa katika kila mwisho mwa ubeti huitwa kipokeo au kiitikio. Mfano kwenye ubao hapa, huu ubeti: tunakuaga kwa heri, ewe shule ya upili, umetupa tele ari, umetuchemsha akili, hivi sasa tuko huru, kulibana letu kufuli, kwa heri ya sekondari, hivi sasa twasafiri. Kwa hivyo huu mshororo wa mwisho unalibwaga ama unaubwaga ubeti, unautua ubeti, unahitimisha ujumbe wa mshairi kwenye ubeti. Huo mshororo unaitwa kibwagizo au kituo. Lakini mshororo ambao utajirudia kusema hivi, kumaanisha kwamba endapo tukichukua mfano wa hili shairi lililo kwenye ubao hapa, kisha tukasema kwamba huu mshororo kwa heri ya sekondari, hivi sasa twasafiri, ni mshororo ambao unakuja katika kila mwisho mwa ubeti, katika kila mwisho mwa ubeti, basi huo mshororo utaitwa kituo au kiitikio. Watazamaji, ni wanafunzi wanaotutazama leo hii na magwiji wa somo la Kiswahili, wale ambao ni waumini wa dhehebu la Kikatoliki. Wakati ambapo padri huwa anapeana misa, kuna wakati huwa anapeana mshororo ama kifungo kwenye Biblia cha kukaririwa. Kisha msomaji anaposoma, waumini wanafuatilia kwa kurudiarudia ule mshororo wa kukariri kwa njia ya kitakriri. Huwa anasoma kisha anasema kwamba kiitikio mtajibu. Atasoma kisha pale wale waumini wanaposikiza wakimtazama wanaurudia ule mshororo kila mwisho mwa yeye kuzungumza. Kwa hivyo hicho ni kiitikio au kituo. Wakristo wengine wote ama waimbaji na watunzi wa nyimbo wowote wa wao wale pale ulipo, wakati unautunga wimbo, kuna ile sehemu ambayo tunaita pambio ambayo una mwelekezi wa saa aniarifu kwamba muda unazidi kuyoyoma. Kwa hivyo waumini wa makanisa mengine yawayo yale huwa wanaziimba nyimbo kisha wanakariri pambio kwa kurudia rudia. Kwa hivyo pambio ni ile sehemu ambayo inarudiwa rudiwa kwenye wimbo. Kwa mashairi sehemu hiyo tunaita kiitikio ama kipokeo, yani inapokelewa katika kila mwisho mwa ubeti. Sehemu inayofuata katika istilahi za kishairi, nataka tuangalie kuhusu mifano ya mashairi. Mifano ya mashairi katika mtihani Wa kitaifa. Mifano ya maswali katika mtihani wa kitaifa. Swali la kwanza, mwandishi ama mtunzi wa shairi anaweza akakuletea swali hili: eleza muundo au umbo la shairi. Unaposema muundo au umbo la shairi, ni sifa za nje za shairi. Kwa mfano, idadi ya beti, idadi ya mishororo, kibwagizo, vipande. Kwa hivyo hebu tuangalie mfano wa majibu kwenye shairi hili. Umeambiwa eleza muundo au umbo la shairi hili. Jibu la kwanza, unahesabu beti, umehesabu beti zikafika 5, unajibu kwamba shairi lina beti 5. Haya, jibu la pili, kila ubeti una mishororo minne minne. Jibu la tatu, shairi lina kipokeo maalum au halina kipokeo maalum endapo hakifanani katika beti zote toka juu hadi chini. Halafu shairi lina migao miwili, shairi lina migao mitatu, au shairi lina migao minne na kadhalika. Hiyo ni mifano ya majibu kwenye swali ambalo umeulizwa, eleza umbo la shairi au eleza muundo wa shairi. Kwa hivyo mara nyingi swali kama hilo mwandishi au mtunzi wa mashairi au mtahini huwa anajaribiwa kisha akalileta swali kama hilo ambalo mara nyingi wanafunzi hupuuza kurejelea ili kwamba kujifahamisha na yale maswali ambayo huja kwenye mtihani. Mfano wa swali la pili, andika ubeti kwa lugha tutumbi au lugha ya nadhari au lugha ya nadharia. Hii ni lugha ya matawi. Andika ubeti kwa lugha tutumbi, lugha ya nadhari, lugha ya matawi. Hii ni lugha ya moja kwa moja isiyo ya kishairi. Kwa hivyo mwanafunzi huanza kuandika hivi. Katika ubeti wa pili mwandishi anahoji au anasema kwamba. Kwa hivyo hapo unaanza kitangulizi ama utangulizi wako wakati una lijibu swali la andika ubeti kwa lugha tutumbi, lugha ya matawi, lugha ya nadharia. Unaanza kwa kusema katika ubeti wa pili mwandishi anasema kwamba. Halafu swali la tatu, mfano wa swali la tatu kwenye mitihani au maswali ya mashairi, tambua nafsi lengwa. Tambua nafsi lengwa. Nafsi lengwa ni mzungumziwa katika shairi. Nafsi lengwa ni mzungumziwa katika shairi. Kwa hivyo endapo unalitunga shairi kuhusu mavazi rekebisheni, ukisema kwamba akina dada rekebisheni mavazi, hapo walengwa ni akina dada wale ambao huvalia mavazi yasoenda ugenini wala yasiyo na hadhi yoyote ile. Alafu tambua nafsi neni. Nafsi neni ni mzungumzaji katika shairi. Nafsi neni ni mzungumzaji katika shairi. Halafu eleza kunga au idhini za kishairi au mbinu za kishairi. Kwa hivyo hizi ni mbinu za kishairi au uhuru wa mshairi, uhuru ambao mtunzi wa mashairi huwa nao anapoyatunga mashairi ili kwamba atosheleze mahitaji ya utunzi. Mfano, mazida. Mazida ni kurefusha, yani kutokana na kitenzi zidisha. Kwa hivyo mazida ni kurefusha maneno. Alafu inkisari kufupisha maneno. Inkisari ni kufupisha maneno. Halafu kuna tutaangalia mifano hapo chini baadaye. Kuna lugha ya kukopa, kuna utohozi, kuna tabdila, kuna ukale, kuna kuboronga, kuvuruga au kufinyanga sarufi. Haya, mifano hapo. Mfano wa inkisari. Mfano wa inkisari, hayo maneno ambayo tumeona hapo juu. Inkisari, kufupisha maneno. Mfano, mama yako, unalifupisha hilo neno linakuwa mamayo. Hatusemi mamako, tunasema mamayo. Kwa hivyo angalia, wakati unalifupisha neno katika utunzi, Shangazi yako ni shangazio, sio shangaziko. Babu yako ni babuyo, sio babuko. Kwa hivyo, alafu kuna kubadili sauti. Mfano, kabla, badala ya kuandika kabla naandika kabula. Kwa hivyo sauti zimebadilishwa, wala neno halijarefushwa. Alafu utohozi ni kuswahilisha maneno ya Kiingereza. Kwa mfano, ukilitamka neno televisheni au kwa hivyo television, kutokana na neno la Kiingereza television unaliswahilisha linakuwa televisheni. Mfano mwingine, ukiliswahilisha neno microphone linakuwa mikrofoni, badala ya kikuza sauti na kuwa mikrofoni badala ya kikuza sauti. Radio badala ya rungoya unaliswahilisha linakuwa redio. Na kadhalika. Hayo ni baadhi ya maneno ambayo yanaswahilishwa kutoka kwenye lugha ya Kiingereza. Hivyo basi hiyo ni mbinu ya utohozi wa maneno. Alafu swali linalofuata, mwandishi husema kwamba eleza mbinu za utunzi au tamadhali za usemi. Kwa mfano, matumizi ya methali, matumizi ya takriri, matumizi ya tashibihi, matumizi ya tashihisi, matumizi ya uradidi na kadhalika. Kwa hivyo endapo utaulizwa eleza tamadhali za usemi au mbinu za utunzi katika shairi ulilosoma, utaangalia uone kuna methali, kuna tashihisi, tashibihi, sitiari au istiara na kadhalika. Halafu swali jingine ambalo mwandishi ama mtunzi mtahini huleta linasema libatize shairi hili. Kulibatiza shairi, libatize shairi hili, hii inamaanisha ulipe kichwa au ulipe anwani mwafaka. Kwa mfano, shairi ambalo tumeliangalia hapa linasema kwamba linaongea kuhusu linazungumza kuhusu mwanafunzi anayeiaga shule ya upili. Kwa hivyo hilo shairi tunaweza lipa mada ama tunaweza libatiza tukasema kwa heri ya sekondari. Tunaweza libatiza tukasema kwa heri ya sekondari. Halafu swali la mwisho, mfano wa swali la mwisho kwenye mtihani, eleza toni ya mshairi. Yaani, je, mshairi yale maneno msamiati yaliyotumiwa ameongea kwa hasira, kwa furaha, kwa huzuni, kwa mshangao, kwa butwa ama amezungumza kivipi? Kwa hivyo maswali haya yote ni lazima uyaangalie wakati ambapo unajibu maswali. Mifano labda kwa kutaja tu, kuna eleza dhamira ya mshairi, eleza maudhui aloshughulikia mshairi kwenye shairi lake na kadhalika. Kwa hivyo hayo tu ni baadhi ya yale maswali ambayo huwa hayakosi kwenye mtihani wa kitaifa wa kidato cha 4. Kwa hivyo kwako wewe mwanafunzi ambayo unatizama kipindi cha leo, tumeangalia baada ya kipindi kilichopita kuangalia kuhusu bahari tofauti tofauti za mashairi. Awamu ya pili au sehemu ya pili tumeangalia kuhusu kunga za kishairi, istilahi za kishairi pamoja na maswali ambayo huja kwenye mtihani wa kitaifa mwanafunzi anapoulizwa ama anapoletewa karatasi ya tatu ili kuishughulikia ipasavyo. Kwa hivyo wakati tutakutana tena, akinijalia Maulana anitilie pumzi kisha aihuishe nafsi yako, tutakaporejea kwenye jukwaa hili tutafululiza turudi kwenye vitabu, kitabu kiteule cha Bembea ya Maisha. Kumbuka tulianza na Nguu za Jadi, tukachambua sehemu zote. Tumekuja kwa mashairi kijuujuu, tumeona jinsi ambavyo inafaa kuchambua mashairi. Sehemu ya pili tumeona jinsi ambavyo inafaa kushughulikia kujibu maswali ya mashairi kwenye mtihani wa kitaifa. Wakati ujao tunafungua ama tunalikunjua jamvi la tamthilia Bembea ya Maisha. Kwa hivyo kabla ya kulikunja jamvi na kuligura jukwaa hili, ningelipenda kumfahamisha mwanafunzi ambaye Kwa karibu amekuwa akitufuatilia kwamba mtihani wa fasihi hubeba alama 80. Hizi alama 80 unazipata namna gani? Wewe mwanafunzi mtahiniwa wa kidato cha nne, hizi alama 80 unazipata namna gani? Swali la kwanza linaweza kuwa la lazima litoke kwenye fasihi simulizi, hiyo ni alama 20. Halafu swali la pili huja tamthilia, tamthilia alama 20. Swali la tatu riwaya alama 20. Swali la nne hadithi fupi alama 20. Swali jingine ni mashairi alama 20. Kwa hivyo hizi alama 80 ambazo huwa unapewa kwenye karatasi ya tatu ya fasihi zinagawanywa ifuatavyo. Sehemu ya fasihi simulizi yaweza kuwa ni sehemu ya lazima, waweza ukaletewa tamthilia kuwa swali la lazima, waweza ukaletewa riwaya kuwa swali la lazima, hadithi fupi huenda ikawa swali la lazima, mashairi huenda akawa ni maswali ya ni swali la lazima, lakini kila swali halipungui wala kuzidi alama 20. Kwa hivyo inafaa katika mtihani ama katika hiyo karatasi uliopewa unayashughulikia maswali manne, ambapo swali la kwanza ni la lazima, unaweka kibindoni hizo alama 20. Kisha unakuja hapa, endapo lilikuwa ni swali la fasihi simulizi, lilikuwa ni swali la lazima, utakuja hapa chini uangalie, je, tamthilia ina maswali mangapi? Mawili. Labda moja ni swali la dondoo, jingine ni swali la kiinsha. Uchague lile swali ambalo unafahamika, unalifahamu ipasavyo, ukalishughulikia, kisha ukatia kibindoni alama 20. Ukuja hapa sehemu inayofuata ya riwaya, labda ina maswali mawili. Swali moja laweza kuwa ni swali la mjadala au swali la mjadala kiinsha au swali la dondoo. Uchague swali ambalo unalifahamu ipasavyo, utie kibindoni alama 20. Hadithi fupi vivyo hivyo, mashairi. Hivyo basi ningelipenda kukufahamisha ama lengo la kukueleza hapa ni kwamba maswali kuhusu shairi kwenye mtihani wa kitaifa ni kama swali la lazima. Ni lazima ulijibu swali la shairi. Kwa hivyo shairi hubeba alama 20. Na yale maswali ambayo tumeangalia leo hii, mifano ya yale maswali ambayo tumeangalia leo hii ndiyo muundo au taswira halisi ya yale maswali ambayo hutainiwa kwenye karatasi ya tatu sehemu ya mashairi. Endapo umelipata shairi lolote liwalo lile, kisha ukajifahamisha nalo ipasavyo, jaribu kujifunza kuangalia jinsi ambavyo haya maswali unaweza ukayashughulikia ipasavyo. Hivyo basi, kwa kukueleza na kukuelekeza, ningelipenda endapo kutakuwa na maswali au jinsi ambavyo tutakuwa tumeanza kujiandalia kufanya maandalizi ya mtihani wa kitaifa, tutakuja na mashairi hapa, tutakuwa tunapeperusha mashairi, tunayajibu maswali moja kwa moja, ili kwamba kabla uwahi mtihani wa kidato cha nne utakuwa umejipanga ipasavyo. Huo ndio mwelekeo ambao tutauchukua. Kwa hivyo ili kwamba nisije nikasema na kusema sema zaidi, jina langu lije likawa ajenda, ninaomba kuhitimisha kwa wazo la kipindi cha leo. Kwa hivyo wazo la kipindi cha leo nasema hivi: lilala handingwandingwa mwemacho haambiwi njoo tule. Yaani kumaanisha kwamba yule ambaye amezubaazubaa mbuliwi na chochote kile, wala hana haja na kile watu wanang'ang'ania. Lakini yule aliye na haja, aliye na njaa au kiu cha hayo, atang'ang'ana hivi kwamba aweze kunyakua sehemu yake. Ndipo tunasema Mlilala handingwandingwa, mwemacho haambiwi njoo tule. Kwa hivyo wewe nisingelipenda kukuweka kwenye kategoria ya walilala ambao hawandingwandingwa, na kuweka kwenye kategoria ya wale wenye njaa na kiu ya elimu. Njoo tukupige msasa, tukupashe kusudi umakinike kifasihi. Lugha ya Kiswahili, lugha ashirafu, lugha sheshe, lugha yangu ya mama. Kwa heri.